Sana kwa sababu muda umekwisha. Tuna dakika 2 tu ili mpira uanze kuchezwa, lakini mimi na matatu tu ya kusema. La kwanza, tuombe radhi kwa kuchelewa kwa sababu tulikuwa na mapokezi ya kupokea naibu waziri mkuu ametutembelea leo ndani ya mji wetu wa Sumbawanga mjini. Kwa hivyo tumpokee, lakini niombe ruhusa ya kuja kushiriki michezo leo. Niwaombe sana, kesho tujitokeze kwa wingi kwenda kumsikiliza, kwa sababu tuna mradi mkubwa sana wa umeme utaanza kujengwa kutoka Iringa kuja mpaka Sumbawanga, Sumbawanga kwenda Zambia. Kwa ninaamini kesho asubuhi tutajitokeza kwa wingi kwenda kumsikiliza. Lakini la pili, tunaendeleza michezo hii tulianza nayo toka mwaka jana, tumekwenda vizuri na mwaka huu tumeboresha, michezo itakuwa ni mizuri zaidi na mashindano yatakuwa ni mazuri zaidi. Bajeti ya mwaka jana ilikuwa ni shilingi milioni 35 mpaka 40, lakini bajeti ya mwaka huu tumeiboresha, tumetoa shilingi milioni 100 kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Safi sana.
Lengo letu kuhakikisha kwamba mashindano yawe na tija, tuwapate wachezaji wazuri, tuwapeleke mbele. Na mimi ninaamini mwaka jana hatukufanya vizuri sana, lakini tulianza na leo tunaendelea, tutazidi kurekebisha pale ambapo tunakosea. Kwa ninaamini mwaka huu tutapata timu nzuri, lakini tutapata wachezaji vijana waweze kusonga mbele. Lengo letu sio kuishia kwenye mashindano tu haya. Mimi baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 kwa kujitokeza kwa wingi. Nachukua nafasi hii sasa kuzindua michezo hii rasmi leo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.